Heri ya mwaka mpya kwako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vya Stars in Campus. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwako kwa sapoti yako kubwa katika mwaka wa 2020, na ni matumaini yangu kuwa utakuwa pamoja nasi katika mwaka 2021. Cha muhimu, endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram, Facebook, na pia usiache kusubscribe katika channel yetu ya YouTube Stars in Campus. Kama kawaida, kipindi hiki kinakuletea watu mbalimbali au vijana ambao wana mchango mkubwa katika jamii yao na watu wanaowazunguka kwa kile wanachokifanya. Lakini katika kipindi cha leo nitakuwa na mgeni wetu na tutakuwa na mengi ya kuzungumza naye. Jina langu ni Shedeni Jublet na hii ni Stars in Campus. Katika jamii zetu kumekuwa na baadhi ya mambo yanatuathiri kwa namna moja ama nyingine, hasa kwetu vijana, lakini kutokujua chanzo na namna ya kukabiliana na mambo hayo kumezidi kufanya mambo hayo kutokupata ufumbuzi wa haraka na hivyo kuleta madhara makubwa. Kwa hiyo siku ya leo tuko na daktari kutoka hospitali ya Mount Meru, Dr. Nickson, ambaye ni mtaalamu wa mambo ya akili ambayo ni mental health, na tutakuwa na mengi ya kujifunza kutoka kwake. Dr. Nickson, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana katika kipindi cha Stars in Campus.
Nashukuru sana.
Na mwaka wa 2021 umekuwaje kwako?
Uko vizuri, umeanza vizuri. Ukizingatia huo mwaka wa 2020 haukuwa vizuri kidogo. Kwa hiyo sasa hivi hata kama tuko wiki ya kwanza bado tunaendelea vizuri. Unaonekana una mwanga kidogo.
Okay. Na mwaka jana tulikuwa tukifanya na mazungumzo na Bi Ellen Mdima, tukaongelea kidogo kuhusu swala la mental health, na hii ikatupelekea kutaka kujua zaidi kuhusu mental health au afya ya akili.
Ndio.
Na kwa takwimu zinaonyesha kwamba kutoka chanzo cha World Data zinaonyesha kwamba takriban watu milioni 792 wameathirika na matatizo ya afya ya akili, na hii inamaanisha kati ya watu 7 kunakuwa na mtu mmoja wana shida ya akili.
Mm. Ndio. Mtu mmoja. Yeah. Mm.
Kwa hiyo sasa ikatufanya tutamani kujua na watu wafahamu kuhusu afya ya akili na madhara na nini.
Mm.
Kwa hiyo tuanzie, afya ya akili ni nini?
Mm. Asante sana. Nashukuru kwa sababu kupata nafasi kutoa elimu kwa sababu masuala ya afya ya akili yamekuwa ni kama hakuna uelewa wa kutosha. Na watu wengi tunapozungumzia kuhusiana na afya ya akili huwa wanatafsiri ambayo si sahihi. Wanafikiria tu ni kuchanganyikiwa. Lakini tunapozungumza kwamba kuwa na afya ya akili njema, lazima tuzungumzie maeneo makuu matatu ambayo matatizo mengi ya afya ya akili yanagusa hapo. Yanagusa uwezo wa kufikiri vizuri, ufahamu wako, uwezo wa kutawala hisia zako, lakini pia unagusa mahusiano ya kijamii. Tukisema uwezo wa kufikiri tunazungumzia kuhusiana na kupangilia mambo yako, kufanya maamuzi yaliyo sahihi, kukabiliana na stress za hapa na pale. Kwa hiyo ukiwa na uwezo mzuri wa kufanya hivyo, tunasema huyu afya yake ya akili ni nzuri. Lakini pia kihisia, sababu matatizo mengi pia ya afya ya akili yanagusa hisia, uwezo wa kuzuia hisia, umepitia kwenye changamoto mbalimbali, halafu umeweza kukabiliana na purukushani za hapa na pale. Na pia tunazungumzia pia kwa upande wa mahusiano, kwa sababu matatizo ya afya ya akili pia yanagusa mahusiano. Kama tutakuja kuangalia huko mbele, kuna baadhi ya dalili tutazigawanya katika hayo maeneo matatu ili kwamba watu waelewe kwamba kuhusiana na afya ya akili. Lakini pia kuongezea ni kwamba swala la afya ya akili kama nilivyosema, tafsiri huwa ni sio sahihi. Unapozungumza, ukisema tu kuhusiana na mental health, watu kitu kinachokuja kichwani ni kuchanganyikiwa, wakati kuchanganyikiwa ni sehemu tu ndogo ya matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri kama tukaeleweshana vizuri kujua kwamba kumbe afya ya akili ni pana. Kama tunavyoona hizo takwimu, watu milioni 700 ni wengi sana. Ni wengi sana. Maana yake mkikaa kwenye kundi la watu 7, kuna mmoja wenu anapitia tatizo hilo. Na mbaya zaidi, ukiangalia pia hata kwenye takwimu, matatizo ya afya ya akili yanawagusa sana vijana. Yaani vijana ndio wanapata shida sana na matatizo ya afya ya akili kuliko watu wazima au watu wadogo. Sisemi kwamba basi watu wazima au wadogo wana kinga ya matatizo ya afya ya akili, hapana. Isipokuwa huu umri wa vijana kuna mambo mengi sana yanaendelea. Kwa hiyo hayo mambo wanayoyapitia Ndio yanagusa moja kwa moja kwenye matatizo ya afya ya akili.
Na kuna physical health, afya ya mwili kawaida.
Ndio
Hii inahusianaje na afya ya akili?
inahusiana kwa sehemu, haya mambo yanahusiana. Na tunaposema afya ya akili, nataka tu watazamaji wajue kwamba ni muhimu sana. Afya zote ni muhimu, lakini kuna matatizo ya kawaida yanaweza kugusa yakasababisha afya ya akili, yakahusiana kabisa moja kwa moja na afya ya akili. Kwa mfano, tukianza kwenye vyanzo sasa vya matatizo ya afya ya akili, fikiria mtu labda pengine amepata magonjwa haya ambayo tunaita terminal illnesses, magonjwa ya ambayo hayatibiki. Tunapozungumza tunazungumzia yani magonjwa ya labda mtu ameathirika au ana kansa au ana kisukari, ana matatizo ya moyo. Kwa haya wakati mwingine anaweza kumfanya mtu akajikuta yuko kwenye matatizo ya afya ya akili, lakini matatizo ya afya ya akili yanaweza kusababisha matatizo ya kawaida pia. Kwa mfano ukiwa na stress uko kwenye hatari zaidi ya kupata kisukari, uko kwenye hatari zaidi ya kupata magonjwa ya moyo, umeona, uko kwenye hatari ya kupata matatizo mengi mengi ambayo yanaweza kutokana na matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo kuna mwingiliano sana.
Na vipi kuhusu tabia ya mtu? Yaani tabia ya mtu inahusikaje na yeye kuwa na matatizo ya afya ya akili au inahusikanaje na afya yake ya akili?
Tabia pia moja kati ya kitu ambacho ningekiongeza kwenye ile orodha yangu ni tabia pia, kwa sababu kuna matatizo ya afya ya akili pia yanaweza kubadilisha tabia yako. Na tunapoangalia pia dalili, tunaangalia pia na tabia, kwa sababu tabia inahusisha inaweza ikaathiri mahusiano ya kijamii na watu kama nilivyozungumza hapo nyuma. Au kwa hiyo tabia inaweza kubadilika kutokana na matatizo ya afya ya akili, au tabia fulani ikasababisha magonjwa ya akili. Uchukulie mfano wa kawaida, labda pengine wewe ulikuwa si mnywaji, sawa, ukajikuta uko na marafiki ambao wanatumia, unaelewa, ukajikuta nawe ukaingia huko, kwa bahati mbaya ukapata uraibu, addiction. Addiction ni sehemu ya matatizo ya afya ya akili. Unakuta tayari ile tabia iliyojengeka imekusababisha umepata matatizo. Umeona? Kwa hiyo tabia pia kuna tabia, baadhi ya tabia ambazo zinaweza kututumbukiza huko.
Umeongelea tabia ya unywaji, ukanikumbusha kuhusu labda vyakula tunavyovitumia. Je, vyakula tunavyotumia vinahusikaje katika kujenga au kuharibu afya zetu za akili?
Kuna baadhi ya watu tunaowaona wenye matatizo labda pengine ya msongo wa mawazo na nini, huwa tunawashauri wasitumie vyakula vya aina fulani fulani na watumie vyakula vya aina fulani fulani, kwa sababu akiwa katika hali kama hiyo, wakati mwingine akitumia hivyo vyakula vinamathiri zaidi kuliko kumsaidia. Kwa mfano vyakula vyenye mafuta, vyenye wanga sana, tunawashauri katika kipindi ambacho yuko anapitia hivyo asitumie, kwa sababu ni vitu vyakula ambavyo havina afya nzuri, yani havikusaidii kwenye hali kama hiyo. Na wakati mwingine matatizo mengine haya ya afya ya akili yanatokana na mvurugiko ulioko kichwani ambao unajua kama sisi tulivyo na system ya kuwasiliana, au tukichukulia kwa mfano kama kwenye nyumba kunakuwa kuna wiring, unapowasha taa hivi inawaka, ina maana kuna connection ambazo zimefanyika hapo ndio umeme ufike kwenye waya. Ubongo wetu unafanya kazi katika namna hiyo pia. Kuna connection ambazo kuna mawasiliano yanayotoka kwenye seli moja kwenda seli nyingine. Sasa kuna vitu vinaitwa neurotransmitters, ni kama vibeba taarifa. Sasa kukiwa kuna uwiano wa hivyo vitu kunaweza kusababisha madhara fulani. Sasa unapokula, kuna baadhi ya vyakula vinakusaidia kustimulate baadhi ya maeneo ya ubongo. Kwa hiyo au vyakula vingine vinafanya unakuwa mzito. Sasa unapofika kwenye tunapokuwa tunahudumia kutokana na tatizo mtu analipitia, huwa tunamshauri asile baadhi ya vyakula ambavyo ni fresh, vyakula ambavyo labda matunda kwa sana, maji kwa sana, vyakula ambavyo havina, kama hivi nilivyosema kwa mtangulia kusema, havina mafuta sana na havina, sio vizito kiasi kwamba vinakufanya Unapokuwa umekula unachoka, hutaki kufanya chochote, na tunataka uwe active. Sijui umenielewa. Kwa hiyo kuna uhusiano pia kwenye upande wa vyakula pia na afya ya akili.
Okay. Sasa tofauti na kuangalia vyakula tunavyokula ili kuhakikisha kwamba afya zetu za akili na physical health zinakuwa sawa, zipi namna nyingine zinazoweza kutusaidia kutunza afya zetu za akili?
Okay. Labda niseme tu, nizungumze kabla hatujafika kwenye swali lako, nizungumze vyanzo vya matatizo ya afya ya akili, halafu tuone ni namna gani tunatakiwa kufanya, mambo gani tunatakiwa kuyafanya ili tusiingie huko. Vyanzo vikuu vya matatizo ya afya ya akili ni mambo mawili. Moja ni kurithi. Kuna matatizo ya afya ya akili yanatembea kwenye familia. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuwa wanayo hiyo kwenye vinasaba vyao, kwenye familia zao. Pili ni mazingira. Mazingira, tunapozungumza mazingira tunazungumza mambo yanayoendelea maisha yetu ya kila siku. Kuna matatizo mengine yanasababishwa tu na maisha yetu. Mfano, tukiorodhesha matatizo makubwa ambayo tunayaona sana pale kwetu, tunaona na matatizo ya stress, wasiwasi uliopitiliza, sonona ambayo ni depression kwa wale ambao Kiswahili, unajua Kiswahili vya nani? Lakini tuna matatizo, kuna ugonjwa unaitwa schizophrenia tunauona, na bipolar tunayaona. Sasa na uraibu, watu wanakuja kwa ajili ya shida ya uraibu. Yeah. Kwa hiyo haya matatizo yote haya ukiangalia, kwa mfano schizophrenia na bipolar mara nyingi huwa inatokana na inajumuisha kurithi na mazingira.
Mazingira.
Lakini haya mengine ambayo nimeyazungumza, stress na nini, yenyewe huwa kwa sehemu kubwa ni mazingira. Japo kuna watu ambao wako kwenye hatari zaidi ya kupata tatizo la wasiwasi au shambulio la wasiwasi kwa sababu ya familia, labda yamekuwa katika mazingira ambayo mama ana matatizo ya wasiwasi, baba naye yuko hivyo. Kwa hiyo hatari ya yeye kuwa na hiyo shida inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ukiangalia vyanzo ni vikuu ni viwili, maanake ni mazingira na kurithi. Mazingira inachukua asilimia kubwa sana kwa sababu kuna mambo mengi sana kwenye mazingira, sio, umenielewa? Kama vijana ambao tunawaona, kuna wengine wanapita kwenye shida kwa sababu fikiria, tuchukulie tu mfano vijana wanaotoka vyuoni sasa hivi, sawa? Mtu ameweka malengo yake makubwa kweli, anasema nikitoka baada ya miaka 3 niwe na gari na nyumba, nina mke na nini. Kwa hiyo amejiwekea plani zake, expectations kubwa.
Expectations kubwa ya
Sasa pale mtu anapotoka anaingia mtaani, anakaa miaka 3 4 hana kazi, achana na ile malengo, hata hiyo kazi yenyewe hana. Unafikiri hapo anaweza ikawaje? Ndio stress zinaanzia hapo, si umenielewa? Ndio unakuta mtu ana msongo wa mawazo anaanzia hapo, wengine wanaingia kwenye depression, wengine wanaingia kwenye uraibu kwa sababu matarajio yaliyoweka ni makubwa na ni tofauti, hajayafikia. Kwa mwisho wa siku anajitumbukia kwenye matatizo ya afya yake. Kwa hiyo sasa nini tufanye? Vitu ambavyo tunaweza kuvifanya ni kwamba kwanza, kwa watu hasa tukilenga vijana katika maisha, usijiwekee matarajio makubwa kuliko uwezo ulionao. Nitofautisha hapa. Kuna ku dream big, kuwaza mambo makubwa ni kingine, lakini kujiwekea matarajio kwamba ndani ya muda mfupi nitakamilisha hiki, ile inaweza kurudisha kwenye, inaweza kuingiza kwenye matatizo ya afya ya akili.
nimeshatimiza.
Kuplan au kuwa na ndoto za mambo makubwa si mbaya, lakini ni muda gani, kipindi gani unajipa, na una resources zipi za kuweza kufikia, yaani una rasilimali kiasi gani za kuweza kufikia hiyo dream. Kwa hiyo ni vizuri kwanza kuplan vizuri na kuweka matarajio ambayo ni realistic, sio yale ambayo hayafikiki. Kwa hiyo kupangilia maisha ni sehemu ya mojawapo ya kuishi vizuri ili usiingie kwenye matatizo ya afya ya akili. Lakini pia maandalizi, kwa mfano kama tulikuwa tunaongea kuhusiana na watu wanasema Januari mambo huwa yanakuwa magumu kwa sababu kuna kulipa ada. Inaweza kuwa Januari inaweza kuwa ngumu au mbaya kwako kwa sababu hujajiandaa.
Lakini ukishafanya maandalizi, unajua kabisa na mtoto wangu anaenda shule, nitakiwa kulipa rent, natakiwa kufanya nini? Maana yake maandalizi yanatakiwa yafanyike mapema. Sawa, kufanya kuwa na muda wa kupangilia mambo yako mapema, ili kwamba unapofikia Januari uwaze ada, unajua ada tayari ipo.
Rent.
Uwaze rent, unajua rent ipo kwa sababu umeshajipangilia vizuri. Lakini usipopanga vizuri, usipojiandaa, unaweza ukajikuta unakuwa surprised. Ada hii hapa, mtoto hajaenda shule, mahitaji sijui na nini, au rent au sijui nini, unajikuta stress zinaanza. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta unaingia. Lakini pia katika masuala ya afya ya akili lazima tuangalie, huwa tunasisitiza sana mtu awe na kitu kinaitwa social support, awe na support kwenye jamii. Unajua sisi hatujaumbwa kujitegemea kwamba mimi ni mimi tusimhitaji mtu. Hapana.
Anasema jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja hakuna. Sisi kwenye upande wa afya ya akili hakuna jeshi la mtu mmoja hata kidogo. Tunajua, tunafahamu kwamba mwanadamu hajajitosheleza. Mimi nakuhitaji wewe, wewe unahitaji mimi, yule anahitaji mwenzake. Kwa hiyo unapojenga ile social support, siku ya siku unapata shida, kuna watu wanakuzunguka. Unaona? Na ninapozungumza watu, wanatakiwa watu wawe watu ambao si vibaya kuchagua watu ambao ni wazuri. Kwa sababu ukichagua marafiki ambao unajua kabisa hapa hao wana tabia fulani fulani, wanaweza kukuingiza sehemu ambayo hutaki kuingia. Kwa hiyo ni vizuri tunasema, tunasisitiza sana kupata social support. Kama wewe ni Mkristo, ingia kwenye uende kanisani. Kule kuna watu utakutana nao. Wewe ni Muislamu, nenda msikitini. Wewe hata kama huna dini, kuna tafuta social support yako.
Tafuta social support yako.
Kwa sababu sisi tumeumbwa kuhusiana na tumeumbwa ku feel kwamba tuna belong kwenye nani fulani, kwenye kikundi au society fulani, sawa, kwenye jamii fulani. Tumeumbwa hivyo. Kwa hiyo unapohisi kwamba unapokuwa umekuwa vizuri, umekuwa na social support nzuri, inakusaidia pia kujikinga kidogo kuingia kwenye matatizo ya afya ya akili. Na ndio maana tukawa tunasema kwamba ukiangalia kwamba tukirudi kwenye takwimu za kujiua, wanaume wanasema kwamba kujiua ni tatizo ambalo linasababisha ni namba 2 ya chanzo cha vifo. Sawa. Kwa maana inaua watu wengi sana. Cha kwanza ni ajali. Sasa ukiangalia kwa sababu nyingi sana zinazosababisha watu kujiondoa maisha ni yanahusiana sana, sababu zinahusiana sana na matatizo ya afya ya akili. Sasa takwimu zinasema kwamba wanawake wanaongoza kwa kujaribu, wanaume wanaongoza kwa kukamilisha.
Wanawake wanajaribu, wanaume wanamaliza.
Wanajaribu, wanamaliza kabisa. Maana yake ni nini? Ni kwamba wanaume hatujajengea ile tabia ya kushare vitu, kuzungumza vitu. Tulikuwa tunaongea na watu wakawa wanasema sisi hata tukiwa kwenye vile viti virefu vile hatuongei matatizo yetu, tunapiga tu stories za kawaida. Mwisho wa siku mtu anatumia kilevi kama ndio kipozeo cha mambo anayopitia, sio
Unaweza kawa na share na kile kilevi matatizo, lakini asimwambie mtu.
matatizo yake, lakini asimwambie mtu. Umeona sasa akishare na kilevi, na kwa sababu kilevi hakiongei chenyewe kina tunasema kina numb the pain, yani kinafanya upate ile nani maumivu, kinatia ganzi maumivu, lakini hakiondoi tatizo, hakitatuliwi tatizo.
Wala hakikutatuliwa.
Lakini unaposhare na mtu ni rahisi kupata ufumbuzi, hata kama hajakupa ufumbuzi, lakini ile hali ya kujua kwamba kuna mtu ananisikiliza, anajali, inakusaidia wewe kukupa ahueni. Kwa hiyo tunasisitiza sana kuwa na hiyo social support ili kwamba kwa sababu hiyo kwamba unapopitia mambo kuna sehemu ambapo unaweza ukaenda. Na sisi ndio kazi yetu. Yaani mimi kazi yangu ni kusikiliza matatizo ya watu. Kwa hiyo na watu wanatoka pale wanasaidika. Kwa hiyo ni vizuri sana kujenga hiyo social support. Kwa hiyo mambo makubwa ni hayo. Tu plan, tuweke malengo ya kufikika, tujiandae Kama kuna nani yoyote tujiandae, lakini pia tujenge social support ambayo inaweza kutusaidia. Pia tamaduni zetu ni kwamba hasa kwa wanaume, mwanaume haongei. Unaona, ukiongea unaonekana kuna ile msemo unasema acha kuwa kama mwanamke. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo tu express vile vitu ambavyo vinatusumbua. Kwa hiyo ni vizuri sana kupata wa kuvitoa kwa mtu mwingine, na hiyo inakusaidia na kwa awareness.
Muda wa kuitoa kwa mtu mwingine.
Sasa kwa tu sisi kwa sababu elimu inaanza kutoka, ni kuwasisitiza watu tu kwamba kama unapitia shida yoyote, vizuri ukatafuta mtu wa kuongea naye. Kama unajua kuna mtaalamu unamfahamu, mfuate mtaalamu yule kabla matatizo hayajawa makubwa zaidi. Kwa hiyo kujenga kwa utamaduni.
Na pia umeongelea baadhi ya magonjwa ndani ya afya ya akili kwa ufupi kwa kuyataja, lakini ningetamani haya ambao mnapata takwimu zake mara kwa mara katika ofisi yenu uyaelezee kidogo kwa ajili ya faida ya msikilizaji na mtazamaji.
Sawa. Labda ni kwa kuelezea kwa watazamaji wanaotutazama, labda nizungumze tu kwamba kama ulikuwa unadhani kwamba matatizo ya afya ya akili ni kuchanganyikiwa pekee, naomba uondoe huo mtazamo kwanza. Tuanze upya ili kwamba tuelewane.
Yeah.
Kwa sababu matatizo ya afya ya akili ni mengi, yana mapana yake. Yaani ni mapana kuliko watu wanavyofikiri. Kwa hiyo nimezungumza kuhusiana na stress ambayo ni msongo wa mawazo, ambayo ni moja kati ya matatizo ya afya ya akili. Nimezungumza kuhusiana na wasiwasi. Nimezungumza kuhusiana na kitu kinaitwa sonona au depression kwa lugha ya Kiingereza. Nimezungumza kuhusiana na mambo ya schizophrenia na bipolar. Matatizo yako mengi sana, lakini hayo na uraibu, hayo ndio tunayaona sana kwenye idara yetu. Yapo mengine ambayo si ukiyaona ni very rare, yani ni mara chache sana unaona matatizo fulani fulani, lakini hayo ndio makubwa ambayo tunayaona kila siku. Sasa tunapozungumza, nitazungumza dalili za haraka kwa sababu dalili zinaingiliana kwenye msongo wa mawazo na sonona na wasiwasi. Kuna dalili ambazo zinaingiliana, lakini kuna zingine ambazo haziingiliani. Dalili kuu za matatizo nizungumzie, niyaweke msongo wa mawazo, sonona, wasiwasi. Sawa? Tuzungumzie haya ili kwa sababu dalili zake ni kama zinaingiliana. Tunapozungumza msongo wa mawazo na haya maeneo matatu, haya magonjwa matatizo matatu yanagusa maeneo makuu kama nilivyosema matatu au manne. Tunaangalia dalili za kimwili. Sawa? Tunaangalia physiological symptoms. Tunazungumzia dalili za kitabia. Sawa? Sababu lazima utaona mabadiliko ya tabia fulani. Tutazungumzia eneo la hisia na tutazungumzia eneo la kufikiri, kwa sababu hizo haya yanagusa hayo maeneo yote. Moja, tuanze kwenye mwili. Matatizo ya afya ya akili haya matatu yanaweza yakaleta dalili zifuatazo kwenye mwili. Moja, kuchoka sana. Yaani umeamka asubuhi unaamka umechoka, na wakati jana ulilala. Kwa hiyo kuchoka sana. Kwa hiyo unakuta mwili kama umechoka choka muda wote. Pili, maumivu yasiyoelezeka kitabibu. Si unanielewa? Kwamba yaani akija hospitali kuna yale maumivu ambayo unajua kabisa hiki kichwa kinatokana labda pengine nina malaria, homa imepanda, kichwa kinauma.
Mtu akija hawezi elezea.
Lakini kwa huyu mtu anaenda hospitali akipima haoni shida, lakini kichwa kinauma kila siku. Kuna watu tumeshawahi kuona kuna mmoja nilishawahi kumuona alipata shida ya kichwa kwa miaka 10. Muda wa miaka 10 anaumwa kichwa, lakini amezunguka kwenye hospitali zote, wanamwambia hana shida. Sawa. Hiyo ni dalili moja. Kwa hiyo maumivu ya mwili inaweza kuwa ni kichwa, unaweza kupata kichwani hapa au mgongo. Kwa hiyo hayo maumivu, na ukienda ukipima unaambiwa hauna shida. Hiyo inakuwa ni psychological problem, sio tatizo tena la kawaida. Kwenye mwili unaweza kujikuta mwili huwa unaitikia kwa namna fulani fulani. Kwa upande wenzetu wa jinsia tofauti wa mama, huwa mzunguko unaweza kubadilika, ile hali Ya kawaida ya hedhi inabadilika kabisa. Inaweza ikawa ikawahi au ikachelewa, kukawa na vitu ambavyo huvielewielewi. Sawa. Lakini pia kwa mwili pia mtu unaweza ukajikuta kwa hiyo nimezungumza maumivu ambayo hayaelezeki, kuchoka choka. Nikazungumza kwa wanawake pengine kinatokea, lakini unaweza ukajikuta tumbo linakata tu, lina tatu, hasa kwenye upande wa anxiety. Unaweza ukakaa wasiwasi. Unaweza kufika tumbo linakata tu, lakini huelewi ni nini. Kuna wengine mpaka anajikuta anapata hata tumbo la kuharisha. Sawa. Lakini sio kwamba ana shida ya tumbo, hapana. Ni ule wasiwasi, shambulio la wasiwasi limekuja kwa ghafla, unajikuta
Mwili una react.
una react. Lakini pia mapigo ya moyo kwenda mbio ni sehemu pia ya mwitikio hasa wa shambulio la wasiwasi.
When it's time campus, when it's time campus, when it's time.